Nadhani wengi wetu tumeweza kushuhudia posti kadhaa ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii siku ya hapo jana, ambapo Bibi Zuhura aliweza kumfuata Diamond Platnumz, ambapo alienda kufuata kule studio ambapo Diamond Platnumz alienda kurekodi kwa S2kizzy pale Pluto. Walikuwepo na wasanii kadhaa kina Billnass na wengineo kibao, lakini Zuhura aliweza kumfuata mume wake huko kwa ajili ya kumpatia company. Sasa ile posti bwana imeweza kuzua gumzo kubwa sana, gumzo la hapa na pale, mijadala ya hapa na pale, vitu kama hivyo. Mama Dangote aliweza kutia neno lake pale kwamba pengine hajafanya vizuri kutokana na dressing code alivyokuwa amevaa Bibi Zuhura, lakini kufuata Diamond Platnumz na kuweza kumkisi hadharani, kumkumbatia vile, hajapendezwa nacho kabisa. Lakini Zuchu naye hakupendezwa na kauli za mama yake mkwe, Mama Dangote, kwa sababu ilionyesha dhahiri ni mtu ambaye ana wivu. Tangu mwanzo kabisa wa mahusiano yake alikuwa ni mtu ambaye anapiga sana vita Diamond Platnumz asiwepo kwenye mahusiano na yeye. Hivyo sasa Zuchu naye aliweza kuonyesha dhahiri hajapendezwa na zile kauli za mama yake mkwe kuweza kusema kwamba amekosea kwenda kufuata Diamond Platnumz studio na kuweza kumkumbatia vile, lakini mavazi aliyokuwa amevaa kwa mazingira ambayo alikuwa ameenda sio sahihi kabisa. Mama Dangote hakupendezwa na kile kitu, lakini Zuchu amesema tu ni wivu wake tu, ni vile tu hapendi mimi niwe na kijana wake. Lakini baada ya Zuchu kuweza kusema kwamba mama yake mkwe ana wivu au hataki tu hayo mahusiano yaendelee kudumu, kwa sababu sisi tunafahamu wawili hawa ni wanandoa, waliweza kufunga ndoa. Picha ziliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Diamond Platnumz anamuoa bibie Zuhura, na hivi sasa bwana Zuchu ni mjamzito, ana mimba ya Diamond Platnumz na anategemea kuzaa watoto mapacha siku za hivi karibuni. Sasa mbaya zaidi ambayo imeweza kuzua gumzo, imeweza kuzua mijadala mizito sana ya hapa na pale ni kutokana na kauli ambayo Mama Dangote ameweza kutamka. Amesema kwamba yeye ndoa ya Diamond Platnumz haifahamu. Yeye ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuhura haifahamu, hana hizo taarifa. Kama wameweza kuoana wanajua wenyewe, lakini yeye kama mzazi, yeye kama mama wa Diamond Platnumz hafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwamba Diamond Platnumz ashamuoa bibie Zuhura, yeye hafahamu hizo taarifa, hana kabisa. Manake ile ndoa ilifungwa kisirisiri bila taarifa yoyote. Hatufahamu kwa nini ilifanyika vile, lakini za chini chini inasemekana kwamba bibie Zuhura bwana alimlazimisha, alimforce Diamond Platnumz aweze kumuoa. Tunafahamu Zuchu ni mtu ambaye anampenda sana Diamond Platnumz, ndio maana amekuwa akipambania sana kwa Diamond Platnumz tangu mwanzo wa mahusiano yao. Alikuwa anapambania sana, japokuwa alikuwa anapigwa sana vita, alikuwa anapigwa sana vita upande wa pili wa mume wake. Kama Mama Dangote alikuwa anamwambia sipendi uwe na mwanangu, sijui atakayo kukuta hapo baadaye, sitaki uje unaambia sijui vitu kama hivyo na maneno mengine kadha wa kadha ambayo alikuwa anamdisappoint kabisa Zuchu kuwepo kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz, lakini hakuwa disappointed, aliendelea kuvumilia na kuamini ipo siku atakuwa naye. Na mbaya zaidi, Zuchu ilifika tu mpaka akawa anatamkiwa kauli ambazo sio nzuri, anaita king'ang'a, ni mtu ambaye anang'ang'ania sehemu ambayo hapendwi, lakini still anakuwa anang'ang'ania tu. Sasa licha hayo yote hayo ambayo Mama Dangote amekuwa akifanya kipindi cha nyuma, ameweza kushuhudia kwamba wawili hao wameweza kuoana japokuwa kuweza kupewa taarifa, lakini bado amekuwa na ile roho ya kwamba sitaki uwe na mwanangu, kwa sababu baada tu ya Zuchu kuweza kumfuata Diamond Platnumz kule studio, ndipo Mama Dangote aliweza kutamka kauli za hivyo kwamba hujafanya vizuri, huwezi kumkumbatia mwanangu mbele za watu vile, umevaa vile, umeenda mazingira kama yale, umevaa nguo za aina ile. Unafahamu mazingira ya studio ni mazingira ambayo mara nyingi wanakuwepo wanaume, na unajua company ya Diamond wanakuwaga ni mashikaji zake na nini vitu kama hivyo. Sasa kwa nini ulifanya vile? Mimi sijapendezwa nacho kabisa. Na Zuchu akasema wewe nakujua fika, mimi sio mgeni na wewe, kwa sababu tangu awali kabisa ulikuwa unapiga sana vita haya mahusiano ya bwana. Ndicho ambacho kimeweza kutokea. Mama Dangote amesema hafahamu chochote kinachoendelea kwenye ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuhura. Bwana, una maoni gani juu ya hilo? Make sure una drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kuona kwa uzuri kabisa. Lakini kusitu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa kwa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Asante sana na uwe na wakati mema. Kwa heri.